Msongamano wa magari katika barabara kuu ya Nairobi kuelekea Nakuru hatimaye umeanza kupungua baada ya siku kadhaa za kukwama kwa wasafiri. Baada ya abiria kulalamika kuhusu msongamano, polisi hatimaye wameshika doria na kuhakikisha kuna nidhamu miongoni mwa madereva. Na huku siku kuu ya Krismasi ikikaribia, idadi ya wasafiri inaongezeka katika vituo vingi vya mabasi.
Jumamosi usiku jijini Nairobi, katika kituo cha magari ya usafiri wa umma, hali inazidi kuwa mbaya kwa abiria, ukosefu wa magari ukitatiza usafiri wa abiria.
Nimekuja hapa saa 12 jioni, gari yangu ilikuwa ya saa 1:30. Niko na watoto nanyeshewa, niko kwa mvua, naambiwa gari yenye inaenda saa hii ni watu wa mchana ndio wanaenda. Sisi watu wa usiku tuko hapa na hatuna mahali pa kujikinga, tuko kwa mvua, tunanyeshewa na watoto, hatuna mahali pa kusimama.
Alfajiri ya leo kituo cha magari ya usafiri cha Country Bus kilishuhudia kuongezeka kwa abiria huku magari yakiwa machache na nauli nayo imeongezeka maradufu.
Pesa tunalipa karibu 2800. Kawaida inakuanga ni 1500, naweza enda na 1500. But sasa ile kitu nasema, ukiwa na familia ni shida tupu hiyo.
Sasa tangu jana nimekosa gari juu ya bei kupanda sana. Napandanga 14. Sasa naambiwa 3000. Sasa bei imekuwa set, hata watu wanaendanga kila siku bei ni hiyo. Sasa tumelala hapa nafikiri siku mbili. Juu unajua ukipangia biashara umenunua mali, una pesa ya kufika huko, ulishapanga.
Kutoka Nairobi tukielekea hadi eneo la Kimende, hapa tulishuhudia upungufu wa magari barabarani licha ya hali kuwa tofauti siku mbili zilizopita. Dereva mmoja eneo hili alisisitiza umuhimu wa kufuata sheria za barabarani. Hivi ndivyo hali ilivyo katika barabara ya Nairobi kuelekea Nakuru. Jinsi unavyoona, kumekuwa na upungufu wa magari barabarani, lakini bado wanaabiria wanalalamikia upungufu wa magari na bei ya juu.
Kwa tangu juzi jamu imekuwa mingi sana juu watu magari ni mingi sana. Bei inakuwaga lazima iongezeke juu kwenda kuwachukua Nairobi mtu waga habebi kitu, hakuna watu wa kuteremka. Sasa hii kazi ya December inakuwaga kazi ya pande moja ya kwenda kuchukua Nairobi kuwapeleka nyumbani.
Rais William Ruto ameahidi kufanikisha upanuzi wa barabara hiyo ili kupunguza msongamano.
Next year, we will begin the construction of dual carriageway from Nairobi, first to Nakuru, and then from Nakuru later, we will take it all the way to Malaba.
Na siku tatu tu hadi msimu wa Krismasi, abiria bado wanatatizika na kupata magari huku wakitaka serikali kuingilia kati. Raf Wangutusi, Runinga ya Citizen.